Raundi 10 za moto zimemalizika kati ya Anuari Mlawa kutokea Mwananyamala dhidi ya Amiri Matumla kutokea kule Temeke. Anuari Mlawa ndani ya raundi 10 tumepoteza licha mpinzani kwenda chini mara moja na kuhesabiwa. Kwako hii tunaizungumzaje?
Aise, kwanza nasema kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye mwenye mipango, lakini fight imechezwa kwa wazi na watu wote wameiona, na pia wanamtangaza yeye Amiri ndiye bingwa. Wakati fight imeonekana, fight ilikuwa ni nzuri na kali, lakini nashindwa kuelewa kwa nini majaji wametoa kwamba mimi napigwa kwa unanimous decision kwa majaji wote watatu bila kutaja score card, imetaja direct kwamba mshindi ni Amiri Matumla. This is not fair katika boxing. Boxing ni mchezo wa kupigana, labda si kwa ajili ya majina ya wazee wao wenzetu, lakini inshallah sisi hatufi moyo, tunaendelea kupambana bila kuchoka mzee wangu. Yeah.
Tumepoteza hili pambano, tunawaambia nini wanaitwa Mwananyamala?
Napenda kuambia tu wanangu, nawashukuru sana kwa support yao wanaonipatia, wasivunjike moyo, bado naendelea kupambana. Kwa hiyo inshallah tukutane katika next project inshallah mwakani.
Kanda Kabongo, mpinzani wenu alikuwa bora wapi?
Mpinzani wetu hakuwa bora leo, alikuwa jasiri tu. Kilichomfanya amalize raundi zote, alikuwa jasiri, alikuwa hata akipokea punch ana survive anakuja. So he was putting more pressure. The fight was close, ilikuwa close fight na sisi tumepata knockdown. So whenever Amiri alikuwa anashambulia, Mlawa alikuwa anajibu mashambulizi na Mlawa akapata knockdown. Inamaanisha Amiri ana points 8, Mlawa 10 kwenye raundi moja, na kila raundi ambao Mlawa alikuwa anataka kushambulia, Amiri anajibu, na Amiri akishambulia, Mlawa anajibu. Sasa nashangaa majaji kwenye pro boxing 10 round fight watu wataji pointi, ushanipata? Kwa hiyo kuna point 100, katika point 100 lazima utaje kwenye raundi 10 red corner kapata point ngapi, blue corner kapata point ngapi, judge namba 1, judge namba 2, judge namba 3, hiyo inatajwa. Wametangaza matokeo kihuni. We thank God we finished the fight. Wametufanya tupoteze, alhamdulillah. Tukutane pambano lijalo.
Bwana, asante sana na niwatakie usiku mwema. Huyo ni Kanda Kabongo pamoja na bondia wake Anuari Mlawa, tumeweza kuwasikia. Tuweze kumsikiliza na Amiri, yeye atakuwa na yapi ya kuzungumza baada ya kuibuka na ushindi mzito katika raundi 10 za pambano.